Usikate tamaa kwa sababu ya maneno ya watu, usikate tamaa, usijaribu, usisubutu.
Kwa jina naitwa Rimali Saidi Odemba.
Kwani moyo
Ni mwakilishi wa taasisi ya Miriam Odemba Foundation ambaye nipo hapo kama mhasibu. Leo tulibahatika kwa kudra za Mwenyezi Mungu kuleta mchango wetu kile ambacho kilitolewa na wadau tofauti tofauti kwenye eventi ya Miriam Odemba Sauti za Mitindo Sayami 2025. Kile kiasi ambacho wadau waliweza kuchanga na kukitoa kwa ajili ya watoto wa Matumaini ama Jeshi la Wokovu, kwa jina jingine ni Salvation Army, ambacho kipo hapa Uhasibu Kurasini. Tumeweza kufanikiwa leo kuleta mchango huo na tunapenda kuwashukuru wadau wote ambao waliweza kujitoa kwa ajili ya watoto hawa. Tunapenda kuwashukuru pia wawakilishi wa Salvation Army ambao walikuja kwenye event ya Miriam Odemba Sauti ya Mitindo mwaka huu ambayo ilifanyika Serena Hotel. So tunapenda kushukuru pia jinsi tulivyopokelewa hapa kutoka kwa captain wa Jeshi la Wokovu na pia kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule ya Jeshi la Wokovu Primary School.
Kwa majina naitwa Captain Joseph Richard, mkurugenzi wa shule ya Matumaini. Nishukuru sana kwa mchango na kile ambacho mmekileta. Ninaamini kitaenda moja kwa moja kwa watoto walengwa ambao mmeona muweze kufanya chochote kwa ajili yao. Mungu aendelee kuwabariki na taasisi yenu iendelee kukua na zaidi ya hapo tu. Amen.
Naitwa Mwalimu Mary Raphael Nyika, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Jeshi la Wokovu. Tunawashukuru sana Miriam Odemba Foundation kwa ajili ya kuleta kile ambacho Mungu amewabariki kuwaletea watoto hawa. Kwa kweli ni jambo la kujifunza kwa taasisi au NGOs nyingine kwamba kuwakumbuka watu wenye ulemavu ndio kurudisha mkono wa kile ambacho Mungu amekubariki katika ofisi yako. Basi sisi kama Salvation Army, mkurugenzi pamoja na wafanyakazi wote tunawashukuru sana na muendelee na moyo huu wa ukunjufu na moyo wa utoaji. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Rahma Mashi. Napenda kuwashukuru wageni wetu kwa kile ambacho mmetuletea. Mungu awabariki, awaongezee na hichi ambacho mmetuletea. Asanteni kwa kila jambo ambalo mtakuja mtatusaidia.
Usichoke kusaidia, ipo siku Mungu naye atakuinua kwa wakati sahihi.